Akasema ninayo njia nyingine. Njia gani? Nitakuletea kabinti. Kwenda Ibrahimu alikataa mara ya kwanza. Unajua ukisoma Biblia unadhani kwamba alipoleta tu alikubali. Huenda mara ya kwanza alikataa, mara ya pili huenda alikataa, mara ya tatu, vyovyote ilivyokuwa, lakini baadaye Ibrahimu akanyoka. Akakubali. Alikubali, alikataa. Akalala na kabinti, akapata ujauzito. Tunafahamu vile kisa vizuri, kale kabinti kabla ya kupata ujauzito kalivyoanza kumnyanyasa Sara, baadaye akakatimua. Lakini basi malaika akamwambia rudi utubu, ombe msamaha. Kwa hiyo Sara, Ibrahimu mzee wa imani aliongozwa na mwanamke akatenda dhambi. Mzee wa nini tunamuita? Aliyemfanya tende dhambi ni nani? Kiongozi anaitwa mwanamke. Silence leader, kimya kimya anaongoza. Ibrahimu akaingia kwenye mkenge akazaa na binti wa kazi. Kwa wewe mama, unaweza ukaokoa nyumba yako au ukabomoa nyumba yako. Tumesema kanisa la kwanza linaanzia nyumbani. Na kwa sababu linaanzia nyumbani, wewe ni kiongozi wa nyumbani. Ila uongozi wako hautambulikana kujulikana, lakini ukweli wewe ndio unaongoza familia. Hata huyo baba uliye naye, wewe unaweza vyovyote vile unamfahamu, umekaa naye miaka kadhaa ya ndoa. Shida moja mlionayo ni wa mama ni ile ya kutaka uonekane kama kimbunga kilivyotaka kufanya. Ukienda kwa mwanamke kama kimbunga, kwa mwanaume huwezi ukamweza. Lakini ukienda kwa utaratibu huu ambao Biblia inasema wewe ni kiongozi unayeongoza na unaweza ukapindua mambo na kufanya ndoa ikaenda vizuri, basi ninyi wote mtafanya ndoa zetu tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini vinginevyo tutaukosa uzima wa milele, kwa sababu Mungu amewapatia uwezo sio kwa wa kawaida, ila uwezo wenu huwa mnautumia katika mlengo ambao ni hasi, sio chanya. Biblia Sara akakubali, Ibrahim akaingia kwenye mkenge, akakubali kuwa na binti wa kazi. Lakini wapatie kisa kingine kwenye Biblia. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Mshunami. Wewe naomba tusome Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Hebu naomba usome kidogo hapa ili wale wanawake wajue na uongozi, mlivyo na uongozi ambao sio wa kawaida. Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Naomba niwasomee neno kidogo hapa. Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Sura ya 4, anzia fungu la 9 pamoja nami. Yule mwanamke, unaweza kuanzia sura ya kwanza, ila mimi nataka nisome tu kile ninachotaka. Inasema hivi: yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Makasema hata mimi mwenyewe nafahamu. Na huwa anakuja kula hapa nyumbani kwetu. Hii familia walikuwa wakarimu sana. Sasa yule mama kwa sababu ni kiongozi wa kimya kimya, aligundua mapungufu kwenye familia, kwenye nyumba yao, kwamba panahitaji waongeze, wapanue ujenzi ili kuwe na mahali pa kulala wageni. Na wageni si wengine tu, ni hawa watumishi wanapowatembelea. Sasa sikiliza fungu la 10. Huyu mwanamke akamwambia, ninakuomba. Jamani, ninafanya nini? Ninafanya nini? Tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo huyu mtakatifu wa Bwana ataingia apumzike humo. Biblia haikuwa na maelezo. Mume alisema wazo lako limepita. Wazo lako limefanya nini? Na ukisoma huyu mwanamke alikuwa mtumishi wa serikali, ana hela. Wajua mama wa siku hizi, mama ana hela kukuzidi. Hivyo anaweza kukuomba. Unaweza kukuta tu mafundi wanachimba msingi. Ukiuliza bwana, mbona watu wanachimba msingi hapa? Sema yeye, wewe unafikiri choo hujaona zile nyumba? Sasa nyumba unajenga bila mawasiliano, unajenga una hela na wewe. Natoa zangu, natoa za kwako. Kama mwanaume kanakuya kamkia, ila kanakulia dili. Katakavyo kuacha na nyumba zako uendelee kulala nazo. Jamani, huyu mama alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Na mkifuatilia kisa, huyu mume alikuwa ni mkulima, ila mama alikuwa mtumishi. Huyu mama alikuwa mkulima. Si mnaona baada ya tukio hili, baadaye Elia alikuwa anaenda kulala na baadaye aliwaombea, maana walikuwa hawajawahi kuzaa mtoto, wakapata katoto. Siku moja katoto kamekuwa kakaenda na baba shambani, ukiendelea kusoma hiyo sura nzima, kakiwa kanalima, baba analima na watumishi, kichwa kaanza kuoma, kukarudisha kwa mama kakafa. Yule mama alimfuata Elia katika milima ya Karmeli ili aje amuombee, na mtoto alifufuka. Nachotaka kusema kwamba huyu mama ni kiongozi. Kwa hiyo ukifika kwenye hii nyumba unakuta miundombinu yote, structure ya majengo yao yaliyojengwa, kumbe kana kuongoza ni kaka kamama, ila kanamuombaga mume.
Wewe mama, vipi kule nyumbani kwako? Unaweza ukamwomba mume wako? Unaweza kaita tu mafundi kwamba njooni mtimbe, mwenyewe hela hana, nahangaika tu hata kazi yenyewe haijulikani. Chelewesha chelewesha maendeleo. Unaanza kujenga wewe. Haya, hebu tumalizie, nimeambiwa dakika zangu zimeisha. Hebu nawapa tu visa muone uongozi wa nyumbani jinsi ambavyo wewe unaweza. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Yezebeli. Anaitwa nani jamani? Hebu tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Hapo malizia Wafalme wa Kwanza sura ya